Habari habari Mtanzania, naitwa Azma Mponda, AZMA the African Ambassador, ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya kwenye upande wa hip hop. Pia mimi mwenyewe ni mjasiriamali, niko kwenye mambo ya printing. Kama ulikuwa hujafahamu hilo, niko kwenye printing, branding, designing na kwenye masuala ya video production na photoshoot. So nimeona kuna uhitaji wa kuzungumza na wenzangu, wajasiriamali wenzangu, vijana ambao mnahitaji kuwa watafutaji. Kwa hiyo nimeona nizungumze na nyinyi kwa siku ya leo. Ninaanzisha program maalum ya masomo mbalimbali kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo leo naanza na somo la kwanza. Somo la kwanza, kabla hatujaingia kwenye biashara deeply, nimeona tuweze kuangalia labda biashara ni nini, kuna hatua gani za kuzingatia kama unataka kuanzisha biashara au unataka kuwa mjasiriamali. So nimeona tuanze na hatua hizo kwanza kabla ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo nitaeleza umuhimu wa ujasiriamali, nitaeleza hatua za kuzifuata kama unataka kuwa mjasiriamali kama mimi. Napenda kuwakaribisha, karibuni katika darasa la leo. Kwanza kabisa najua labda mtu anakuwa anahitaji kujua, mtu ndo anaanza kwa mara ya kwanza, anataka kufanya biashara, afanyaje? Nafikiri kuna hatua za msingi za kuweza kuzingatia katika kuanza biashara. Cha kwanza kabisa ni business idea. Una wazo gani? Unataka kuanzisha wazo gani kwenye biashara? Unataka kufanya kitu gani? Na hakikisha kwamba idea ambayo unakuwa nayo inakuwa ni unique. Uniqueness inaweza ikaanzia wapi? Ikaanzia kwenye kuifanya ile idea iwe implemented. Naamini idea nyingi za biashara ziko zishafanyika, lakini unachotakiwa kujua ni kuangalia madhaifu ya watu wengine ambao wanafanya biashara ambao unataka kuifanya yako wapi, na wewe unaweza ukaboresha na ukaingia kwenye biashara. Kitu cha pili wanaita ni knowledge au expert. Unapotaka kuingia kwenye biashara yoyote lazima uwe na knowledge na biashara, hata kama sio knowledge ya kusomea, lakini unapokuwa interested lazima uanze kuingia kwenye kuijua hiyo biashara. Lazima ujifunze, ufanye research kuhusiana na biashara ambayo unataka kuifanya. Kwa mfano mimi nilianza na biashara ya printing. Mimi nilikuwa tu ni musician, chuo nimesomea mambo ya account, lakini nikajikuta natamani kuijua biashara ya printing, nikajifunza mpaka nikaamua kuingia huko. Kitu cha tatu ambacho inatakiwa mtu uweze kuzingatia ni market au demand. Hiyo biashara yako unaotaka kuanza kuifanya, utampelekea nani? Mteja wako ni nani? Anahitaji kiasi gani? Yaani kuna uhitaji kiasi gani wa hiyo biashara yako? Kwa hiyo kitu kingine unachotakiwa kuanza kuconsider ni hiyo demand ya biashara yako iko sehemu gani. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuconsider ni startup cost. Startup cost ni gharama ya kuanzisha biashara yako. Lazima uwe na at least figure fulani ya kwamba biashara yangu inaweza ikakosti mtaji wa kiasi kadhaa. Kwa wafanyabiashara wa kawaida, labda mtu anataka kufungua biashara ya chips, unaweza ukasema labda biashara yangu itaanzia na mtaji wa 400,000, 500,000, 600,000 mpaka milioni 10, milioni 100, kutokana na uwezo na nature ya biashara yako ambayo unataka kuifanya. So kitu kimojawapo cha kuconsider ni hiyo startup cost. Lazima uwe umeanalyze gharama ambayo itakusaidia wewe kufanya biashara yako. Alafu kitu kingine ambacho cha muhimu sana ni capital au finance. Watu wanashindwa, wengine wanashindwa kutofautisha kati ya startup cost na capital au finance. Capital ni pale sawa umeshaweza kuwa umeshafanya startup, umeshapata biashara yako, umefungua, lakini biashara yako lazima iwe na operation cost za kila siku. Inatakiwa labda watu wafanye kitu na wafanyakazi wanatakiwa kuwepo pale, kuna materials zinataka kununuliwa, so hizo zinaingia kwenye capital ambayo ndo mtaji wa biashara yako. Unaweza ukafikia ukajua kwenye startup kwamba kulikuwa unahitajika kulipa kodi, unahitajika kulipa sijui majengo, unahitajika kununua furnitures, lakini kwenye capital tunazungumzia mambo ya operation cost, unawezaje kuiendesha hiyo biashara yako. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuconsider au kukifikiria wakati unaanzisha biashara ni masuala ya competition. Washindani wako wana nguvu gani ya kibiashara, wana madhaifu gani ya kibiashara? Kwa unatakiwa wewe uwe umeya analyze, na utakapoingia kwenye biashara utakuwa unaweza kwenda kushindana nao au kwenda kucompete nao. Utashindana na mtu au utaifanya biashara vizuri ukiwa unajua mapungufu ya mwenzio yako wapi. Cha muhimu sana cha kuzingatia, location ya biashara yako. Location ya biashara yako ni vema iwe inajulikana. You need a physical address. Yani kama mtu ukimwambia tu unauza kitu fulani, unapatikana Mwananyamala A, Mwananyamala A sehemu gani, anaweza kufika akakupata. So unahitaji kuwa na location ya biashara yako.
Biashara yangu inapatikana wapi, na kama kuna accessibility ya vitu vifuatavyo, labda kama kuna parking, mtu anaweza akaja akapaki gari kama anataka kuja, au anaweza akapata kuna security ya kutosha. Hizo ni factors nyingine ambazo utakuwa unatakiwa kuziconsider. Lakini kwa mtu yoyote mjasiriamali mwenzangu ambaye anataka kuingia kwenye biashara, hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kingine ambacho unatakiwa kuzingatia ni staffs. Staffs wako ndo watakaoweza kusababisha biashara yako ikue au isikue. Naamini kwa kuanzia na biashara yoyote ile, labda unless ni biashara ya mtu ambaye ni mjasiriamali ambaye anahitaji yeye peke yake, lakini naamini ili ufanye biashara yako vizuri unahitaji kuwa na timu. Hata kama ni mfanyabiashara unafanya packaging ya ubuyu, unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kwenda kufuatilia soko, unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa anapaki huo ubuyu, unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza enda kufuatilia printing. Kwa hiyo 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 riziki kidogo kidogo mnagawana wote na kila mtu ananufaika. Kwa hiyo lazima uhakikishe staffs ambao unawachagua kwenye biashara yako wako committed kwa ajili ya kufanya biashara. Umeona? Awe ni mtu ambaye yuko na commitment, anaweza kubeba zile dreams zako ambazo wewe unazo na akaziimplement na mkafikia kwenye lengo kubwa. Kwa hiyo regardless iwe ni biashara ndogo au ni kubwa, hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kingine ambacho ni cha muhimu sana pia unapoanzisha biashara ni technology. Tunapozungumzia technology, technology iko wide, lakini ni the way ambavyo utaweza kuihandle ile biashara yako. Unaweza ukaitangaza kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukadesign flyers, ukadesign posters, ukafanya na vitu vingi. Kwa hiyo uwe technologically fit. Sasa hivi biashara nyingi imekuwa ni digital, unafanya kwenye mitandao, kwenye nini. Kwa hiyo uwe at least na ideas na hivyo vitu. Na kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia, naamini unapofanya biashara yoyote lazima uwe uconsider mambo ya registration, lazima uwe umesajiliwa, uwe unatambulika ili usiweze kupata usumbufu wowote wa kiserikali. Kwa hiyo unahitajika kusajiliwa. Kama ni biashara ndogo, kuna vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa, vitambulisho vya machinga. Kama ni biashara basi ni business name, huo umepata procedures za kufungua hizo business name. Kama ni kampuni umepata procedures ambayo yote haya ninayozungumza yatakuja kuwa ni masomo ya baadaye mbeleni, lakini kwa sasa hivi hizo ni procedures ambazo unatakiwa kuconsider. Na biashara yako kama ni biashara, ili iwe na utofauti sana, jitahidi ufungue pia vitu kama benki account, ili pesa ya biashara yako hiyo inaweza kuwa na mzunguko, na benki account inasaidia utakapokuja kuhitaji kukopesheka baadaye. Kwa leo naamini utakuwa umepata haya masomo machache. Ukizingatia hivyo vitu ambavyo nimesema ni business idea, nimesema ni knowledge, nimesema na market demand, uhitaji wa soko, nimesema na startup capital, pia nimezungumza mambo ya competition, location, staffs, technology, registration na bank account. Yako mambo mengi ambayo pengine yanahitajika uendelee kuyaconsider katika kufungua biashara yako, lakini haya ni machache ambayo naweza nikazungumza kwa siku ya leo. Natumai utakuwa umeenjoy, natumai itakuwa ni mwanzo mzuri. Unaweza ukashare na mimi ukanipa kitu gani unahitaji kujua, unaweza ukahitaji ushauri wangu nini ili tuweze kushauriana. Natumai somo la leo limeweza kukunufaisha na umeweza kupata chochote kile. Kama utakuwa hujaelewa sehemu, unaweza kuwasiliana na mimi tukafanya marekebisho. Lakini kikubwa naomba usubscribe kwenye YouTube yetu kama Aznas Art Center. Hiyo ni account yetu ya YouTube. Subscribe na bonyeza kile kikengele ambacho kitakuwa kina kunotify ambapo tumeweka content mpya. Hata ukienda YouTube utaona kazi zetu nyingine ziko pale tayari. Unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram. Instagram tunapatikana katika account tatu. Kuna account ya kwanza inaitwa Aznas_printing, ya pili inaitwa Aznas_studio na ya tatu inaitwa Aznas_Kariakoo. Tumeweka hizo account tatu ili kutofautisha. Ya studio ya picha, ya printing tunaweka mambo yetu ya printing, na ya Kariakoo inaweka vitu vyovyote, iko huru kuweka vitu vyote. Tumeona tuwatofautishie ili mtu awe akija anaingia tu kwenye uhitaji wake moja kwa moja. Na mimi kama mimi unaweza kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Azma Mponda Instagram, unaweza nipata Azma Mponda Twitter, lakini pia kwenye mambo yangu ya mziki unaweza nipata YouTube kama Azma Mponda. Usubscribe kwa ajili ya kuona mambo yangu ya mziki, unaweza ukaona huko kwenye upande wa pili. Na nyuma ya kamera yupo director wangu ambaye anafanya kazi zetu hapa Aznas Studio, Director Florian, ambaye kwenye mitandao ya kijamii Instagram unaweza ukampata katika director_Florian. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba uendelee kusapoti.
Tunaomba tuendelee kushare ili tuinuane sisi kama vijana na kujenga taifa letu. Asante sana, tukutane kwenye somo lijalo.